Awali Mutahi Ngunyi alifika mbele ya tume ya mshikamano na utangamano NCIC kuomba msamaha na kuahidi kutoa mbuzi kwa jamii ya Waluo. Jumatano hii alitimiza ahadi hiyo alipotoa mbuzi mweupe na pombe kama fidia kuitaka jamii ya Waluo kumsamehe.
Not yet. Maybe for the next 15 minutes.
Have it now.
Afisa mkuu mtendaji wa chama cha mawakili nchini Apollo Mboya akiandamana na wakili Jennifer Shamala walipokea zawadi hiyo kwa niaba ya jamii ya Waluo.
Thanks for accepting my drink. It was supposed to be white completely. I don't know what happened to it.
It's difficult to get them the complete white.
But this and a glass of beer are symbols of reconciliation, in as far as I'm concerned. And I want that you present this particular goat to the elders of Luo Nation. And doing so really as a way of saying that whatever I might have said was not, was said in good faith.
In the community where I come from, we prefer bulls. We don't lay much importance to a goat, but because it is coming from him, I don't have any option. Coming to another aspect, you are aware that Mutahi Ngunyi indeed has apologized. As an individual, I accepted the apology.
Waliipongeza hatua hiyo wakidai Wakenya wengine wanapaswa kuiga hatua kama hii katika harakati za kutoa msamaha na kuleta maridhiano. Alisema kama msomi ana jukumu la kuwapa viongozi msukumo kuongoza kwa njia ifaayo, akisema amekuwa akimshambulia Odinga zaidi kwa kuwa na imani ana uwezo kuimarisha mbinu zake za uongozi.
But as I've also told you, there's some tweets I have done about you. I think there are two of them, which I'll also bring down as a symbol of my good faith towards you. But also some that I've done about Raila in the last 2 months. I would also want to bring them down. And I'm saying this because it must be known that I cannot do battle with Raila Odinga. And the reason being that to do battle with him is punching above my pay grade. And I think I'm not stupid.
Japo Apollo Mboya alipokea zawadi hizo na kuziafiki kuwa ridhaa tosha, itasubiriwa kuona Odinga na jamii ya Waluo kwa jumla itakavyozipokelea, ikizingatiwa kuwa Ngunyi hakuipeleka zawadi walipo bali waliijia afisini mwake.
Without the mediator, that's great.
Yeah, so I
Ikumbukwe kuwa Mboya alitishia kumshtaki Ngunyi kwa maandishi yake katika mtandao wake wa Twitter alipodaiwa kumtusi na kumdhalilisha Odinga na jamii ya Waluo. Daniel Mule, QTV.